Mungu hayupo. Lakini Mungu anakuwepo kwenye neno, kwa kuwa Mungu ni neno. Kwa kama amesema ombeni kwa jina la Yesu, hata tusipofanya vitu vingine, we utaangalia lile neno linalosema mkiniomba neno lote kwa jina langu hilo nitalifanya. Tayari ukishajua Mungu ameongea nini, utajua kama yule mtumishi wa Mungu anafanya Mungu alichoongea, Mungu yupo ndani ya kile anachokifanya mtumishi wa Mungu. Unajiachia kwenye uwepo wa Mungu ili kupokea. Harama uoni malaika ameshuka. Hey. Sio mpaka uone malaika maserafi sijui. No. Ukitaka ujue Mungu yupo, angalia. Hawa wanaosema Mungu Mungu wanahudumia neno. Oh, nimeanza kusikia nguvu za ajabu hapa. Sasa anasema hivi katika Habakuki kwamba kuna taifa lilikuwa linamiliki, halafu linamiliki kwa ukali, liliyashinda mataifa mengine. Na Mungu anaahidi katika Habakuki 1:5 anasema kwa ajili ya hilo taifa kuna naye anawamilikisha watu wake wawe taifa. Ndio kazi ya damu ya Yesu. Kwa sababu damu ya Yesu inanena neno la Mungu, ahadi zote tangu ile mwanzo mpaka huku Ufunuo, ahadi zote ambazo Mungu amesema, damu ya Yesu inaanza kuzifix. Kwa nini? Ufunuo 5:9, usisahau Ufunuo 5:9, nao wanamiliki juu ya nchi. My God, hujawahi kuona power hiyo ikifunuliwa, kwamba kila eneo unalofika unamiliki. Mimi nimeitumia sana. Mimi labda uninunulie nguo mbaya, lakini mimi nikienda dukani nitapata nguo nzuri, utaisifia tu. Kwa sababu nikienda duka la mtu namiliki, baba, nguo nzuri iliyopo hapa lazima nichukue. Sitachukua nguo iliyochanika kwa siri. Sema amina. Yaani ile nguo nani alafu kumbe limetatuka huko. No. Wangapi mmechukua simu zenye mabomu na nini? Kwa nini unanunua vitu ambavyo vinakuwa vya ajabu ajabu? Kwa sababu unakosa nguvu ya umiliki, nguvu ya kupossess. Baba, namiliki kama natakiwa nipunguziwe hili duka, namiliki akili ya nani? Ya huyu mwenye duka. Watu wanafikiri kumiliki mpaka kwenye biashara. No, hata safari unaweza kumiliki baraka. Kwanza imani imetumilikisha kabla ya fedha kutumilikisha. Ndivyo walivyo watakatifu. Unanielewa ninachosema? Sema amen. Sema haleluya. Sasa wewe unakuwa na mchumba kweli, utakuwa wangu milele, nitakuwa na wewe milele, nitakuwa nimekutumia na wimbo, jitahidi unipe moyo tuwe milele. Acha kuona nini hivyo, usitume nyimbo za kidunia. Na wewe milele, nitazaa watoto wengi, nitaishi nawe pamoja, nitaishi nawe pamoja. Unafikiri ndio atakuwa na wewe? Sikiliza namna ya kumiliki mpenzi, ni rahisi sana. Chukua lipicha lake, nyunyiza mafuta mpaka lichafuke, halafu lisemeshe mbele ya Mungu wako. Hujaelewa? Kama umsalimii mara kwa mara, isalimie ile picha inayomwakilisha. Habari za asubuhi, baba watoto mtarajiwa, na kusemesha in the name of Jesus. Njia utaifuata, njia ni hii, tunaenda kuishi pamoja. Hakuna mchawi au nyamkela wala limbwata itakayoingia hapa. Kwa nini? Nuru yangu yang'aa gizani, itang'aa kwenye uchawi wote ule unaotupiwa mahali popote. Utakumbuka mimi. Hey. Wewe unajipitisha kwa boss na kinani kifupi, kinguo kifupi, ndio unafikiri utamiliki moyo wake. Vaa tu nguo za watakatifu, sema amina. Vaa nguo za watakatifu, halafu chukua picha ya nani? Ya bosi. Kwamba bosi, ninamiliki moyo wako. Moyo wako nitaumiliki mpaka naondoka mimi. Hutaniondoa wewe. Muda ambao Mungu amenipangia hautafanya, hautaushoten, hautaufupiza. Baraka ambazo Mungu amenani hautanipunja.
Maallowance ambayo Mungu amenipa niyapate kutoka kwako, utanipa. Sasa wewe unafikiri kufanya vikao, naomba tufanye kikao na bosi. Ni mwezi wa 3 hatujapokea fedha baba. Tuna watoto ujue, tuna watoto ujue. Hiyo sio inayofanya umiliki malipo yako. Kabla ya kufanya vikao, fanya kikao na Mungu. Anasema huyu mtu alimiliki kila taifa analoliendea. Ukisoma katika wa Habakuki anasema kwa nini? Kwa kuwa nguvu zake zilikuwa Mungu. Ai, ngoja nikusomee hapa. Nguvu zake zilikuwa Mungu. Habakuki 1, angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini, hamtaliamini mkiambiwa. Mungu anapokumilikisha watu hawataamini. Mungu anapokufanyia kitu watu hawataamini. Lakini kitatokea kwa sababu hawezi kudanganya. Lakini kitakuwa kwa sababu hawezi kudanganya. Sema amen. Sema haleluya. Sema amen. Kuna taifa wakati huo lilitikiza sana, liliitwa Wakaldayo. Anasema taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki. Umeelewa ninachokisema? Anaenda kula mbuzi, anaiacha familia inakula maharage yale ya kupima nani, maharage ya kupima pale Sosoka. Umeelewa ninachokisema? Familia inakula maharage ya 400, mwanaume anakula mbuzi 30,000. Unasema ana moyo mbaya baba, yaani sikumjua. Kuna watu wanamiliki hata akili za wanaume. Matumizi mazuri hayataenda familia ifurahi, yataenda kule. Na unashangaa anaanza mpaka kupata wanawake huku wakula nao. Ukishajua hilo la wanaume alileta matumizi, ndio nakufundisha siri. Chukua picha yake au nguo. Kama picha atashtukia, chukua ni nguo. Mwambie naenda kufua. Unaenda kufua wapi? Kuna sehemu naenda kufua. Kumbe kweli unaenda kuifua kanisani. Sema amen. Kwa sababu huko kanisani una Mungu. Nakwambia hivi ndio vitu inafanya. Watumishi wa Mungu wanatakiwa wawe na maarifa kuliko wachawi. Jinsi ya kumiliki baraka zako. Kwa nini baraka za huyo mwanaume ziende nje? Kwa nini unyanyasike wakati wewe ndio unamtunzia watoto, unafanya vitu vingine kutunza mji? Okay, ukishajua hizo siri utaanza kuona kuna vita kwenye marango ya ile kantini. Malaika wanafika pale, limechukuliwa tena. Wanaonyesha mapicha yale majini yanayoshika akili yake. Sikiliza, kuna nguo imepelekwa kanisani na Muslim. Inaonekana mmechukua akili yake. Anaweka fedha nyingi sana hapa baada ya kuweka kwenye familia. Tunataka hizi nyama apeleke kwa watoto. Warudisheni akili yenu, akili yake. Rudisha akili yake. Unashangaa kinachotokea nini? Ni kwamba huyo mwanaume anapigwa na malaika, we we we. Nafanya nini hapa? Sio mpaka yatokee maandamano ndio wanaume wakae na familia. Maana wakati wa maandamano kila mtoto alimuona baba yake mchana, sio usiku. Hamna. Yako maandamano ya mbinguni, sema amen. Yako maandamano ya mbinguni. Fanya maandamano wewe. Utaona malaika wanavyoshughulika na huyo mwanaume. Hallelujah. Sema nina Mungu mjini. I have God. Na ungejua Mungu ana wivu kuliko mpenzi wako. Wewe mtegemee, utaona anavyopigania. Oh, hujawahi kuelewa. Jesus God, Mungu mwenye wivu. Mimi nimeshuhudia ni Mungu mwenye wivu. Hallelujah. Hallelujah. Sema Mungu mwenye wivu. Ukiwa na Mungu kasi yako inaongezeka. Iwe ya kupata fedha, iwe ya kuwa promoted, iwe ya kuvuta wateja. Haiwezi kabaki vile vile. Haiwezi kabaki vile vile. Kasi yako inaongezeka. Ukiwa na Mungu mahali pako panabadilika. Kama kichaa alivyo na roho fulani, anakaa majalalani, basi ukiwa na Mungu utahama. Hata kama mtu anamiliki Moyo wako usihame nyumba hiyo ya kupanga. Ni baba mwenye, unajua wengi wenye nyumba hawaokoki hata hapa. Hawaokoki. Nimekuja kugundua wanamiliki uchawi ili watu waendelee kupanga na ubaba. Nimefanya research. Sasa wewe utakuwa shujaa na utapiga hiyo ngome, hata kama umekaa muda hapo, utaipiga ngome ya huyo baba kwenye malango yake, kwamba niliingia hapa sikujua ninaingia kupanga, kumbe naingia kufanyeje? Kutumikishwa ili nikutajirishe. Huo wakati tunawaambia umekwisha. Na sasa huo wakati tunawaambia imekwisha. Kwa nini? Sasa nitaitumia damu ya Mungu wangu, nitamiliki uwanja wangu. Wakati namalizia kulipa kodi za mwisho, zitakuwa za mwisho, hautaniloga. Kipato changu kitaenda kasi mpaka kupata uwanja na mimi nijenge kuliko wewe. Watu wangapi wamelazwa akili? Hakuna kujenga, ni kupangisha tu miaka na miaka na miaka. Nawaza ni sasa hivi nipange yenye vioo. Ha? Yaani miaka 8 bado unawaza kwenye upanga yenye vioo nyingine. Nilikuwa ile ya makuti ya udongo, sasa hivi nataka yenye vioo. Una akili kweli? Yesu amekufia? Amekufia Bwana. Hebu walokole tuamke kwa jina la Yesu. Kuna namna ya kulazwa akili. Kuna watu wanamiliki akili za wapendwa. Wewe unaenda kujumua vitu kwa mtu, kumbe amechukua kitu chako ulimwengu leo. Muhindi mmoja anasema wote walikuwa wanaenda kujumua vitu, anamwambia meneja wake yule fulani, weka majina. Kuna nyoka kabisa, nyoka amepewa na mganga, anatema mate juu ya yale majina ya watu wanaojumua ili wasiende kujumua, kujumua, sijui jumua, kujumua, kujumlisha, sijui, wasiende kujumua vitu kwa mwingine. Anasema zaidi ya majina 50 ya matajiri wamekamatwa. Wao wanafikiri wanaenda kujumua kule, kumbe nyoka yule anatema. Akitema yale mate, okay, wanapaka yale majina, wanapaka yale majina. Hey, huwezi ukaenda kwa mwingine hata kama ana bidhaa nzuri. Ndivyo watu wanavyoishi mjini, wanamiliki mpaka sehemu unayoenda kujumua vitu. Ori mashadabakote yarasi. Oh, nasikia nguvu za Roho. Binti mmoja alikuwa anasukia kanyama, anasema kila akitaka kwenda kusuka kwa mtu mwingine alikuwa anashindwa. Lazima aende kusuka kwa yule mama, kama anamlipa kidogo. Akamwambia njoo tukuombee, alifumuka nguvu. Ambia tunamiliki akili yake. Kwa sababu tumechukua nyota ya mikono. Ana mikono mizuri, hata hatumruhusu aende saluni zingine. Sema amen. Kuna watu wanamiliki miliki isiyo yao. Kwa sababu wamejifunza maarifa kwa miungu yao miovu. Wana Mungu mjini. Wamejifunza maarifa jinsi ya kumiliki hata visivyo vya kwao. Hata visivyo vya kwao. Unaweza ukawalaumu wanaume, yani ameniacha mimi na umbo langu nimepinda. Anakuja kukafuata binti kembamba kama jini. Sikiliza wewe, mlaumu tu mume wako. Kuna watu wanajua kumiliki. Wanaume unaona wanaacha wanawake wazuri sana, wanaenda kimwanamke kibaya yani kibaya sijui kimetokea kijiji gani, hakijui hata kuweka vizuri uso. Lakini ndio mwanaume wao hapo anaenda mpaka kufua nguo, nikusaidia, acha tu, bana, unajua mimi na moyo wa upendo. Huo upendo haonyeshi kwa mke wake. Mke wake hajawahi mkisi, huku anakisi kila kitu, mama sufuria ya yule binti, kisha kila kitu mchuzi anaukisi. Kumbe amemilikiwa moyo. Sema fire. Bwana Yesu asifiwe. Nasema miliki yako utamiliki wewe. Huo ndio mwaka wetu wa jina la Yesu. Lazima irudi kwako. Iwe mtu, iwe kitu, iwe mali, itarudi kwako. Iwe ni muda, utarudi kwako. Sema amen. Ndio maana kuna watu wanamilikiwa huko na mume wako naanza uchokozana. Kwa hiyo unasemaje? Kwani wewe unasemaje? Kumbe watu wanamiliki muda wenu. Hivi wewe una tabia gani baba? Kwani wewe una tabia gani? Nikifika tu ni vita. Kwani nani ameanzisha vita? Yaani wewe kila ukiwa na mume wako ni vita. Kumbe kuna watu wanaliita hilo li mwanaume. Mpaka linazira kura, linachomoka. Linaenda kwa kabebie, bebie.
Hata kana sura kabebie kayusi kama nabii. Nimerudi, nimerudi, moyo wangu unararuka sana. Tulia baba, tulia baba, tulia hapa. Afu wewe unasema nitaita kikao, shangazi yule mweshi atamweka sawa. Unafikiri uji kumiliki moyo? Sema Yesu nisaidie. Anasema lipo jeshi la Wakaldayo linamiliki makao yasiyo yao. Ni watu wa kutisha sana, wachawi wa kuogofya sana, ni wakuu. Hai! Ukiwa na maarifa ya giza utawanyanyasa watu, utawanyanyasa watu. Dada mmoja aliona dada yake amerudi nyumbani, mume amemwacha, walikuwa wanne wote wameolewa, wakarudi nyumbani, waume zao wamewacha. Kumbe mama anawamiliki wale waume, si walimchokoza mama yao mzazi. Yule dada akaanza kwenda maombi ya kijinga kama haya, wanasema usiende, nenda kwenye dini, usiende kwa hao wapumbavu. Akaanza kwenda kwa wapumbavu sisi, akaanza kuomba. Yule mama akasema hii nena kwa lugha itaniua. Alijua utani. Akasema oh mama, itakuweje? Sisi kule kwenye maombi tunaomba tofauti kwenye dini, tunatumia sana hii lugha. Ah, hiyo lugha itaniua mwanangu, ukitaa nife. Alishangaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama akafariki asipo ugonjwa. Wamekaa ndio wanalia, wanafukutua vipi nani, hebu ingia chumba cha mama. Hey, Roho amwambia hakikisha unakuwa wewe wa kwanza. Timing. Ukiwa unamiliki lazima uwe wa kwanza. Uwe wa kwanza wewe. Naomba nifanye mimi kwanza. Akaomba dada zake, akaingia yeye kwanza. Roho Mungu akamwelekeza chini huko ya begi. Anashangaa majina yamo ndani ya kufuri moja. Ile kufuri imefungwa, limebanwa majina. Okay? Ya waume zao wote. Halafu yameandikwa hawatarudi. Na funguo ziko hapo. Alipolifungua lile kufuri, umenielewa? Akatoa yale majina ya waume zao wote, waume wanne, mabinti wote walikuwa wanne. Akashangaa. Unanielewa ninachokisema? Alishangaa wanaume hao walirudi siku moja ya Ijumaa. Hakuna aliyewaalika, hakuna aliyewapigia simu. Wote wamekuja, akili zimerudi. Wanasema kila mtu anasema nimekuja kuchukua mke wangu. Sasa kwa nini uliniacha? Ah, mimi bwana sijui nini kilitokea. Kumbe ni baada ya kuna mtu alikuwa anamiliki mioyo ya wanaume, ni ndugu yao, mama yao mzazi, kayaweka majina kwenye kufuru. Au usipojua haya maarifa, ndicho ninachokisoma kwamba kuna watu wanamiliki miliki zisizo zao. Kuna watu wanamiliki miliki yako. Kuna watu wanamiliki kibali chako. Kuna watu wanamiliki hata afya yako. Oh, umeombewa imerudi tena, imerudi tena, imerudi tena. Kataa. Nasema leo watarudisha afya yako kikamilifu wa jina la Yesu. Naam, wadhihaki wafalme na wakuu kama ni kitu cha kudharauliwa kwake hudharau kila ngome, kwa maana hufanya chungu mavumbi na kuitwaa. Mstari wa 11, kisha atapita kwa kasi kama upepo, atapita na kuwa ana hatia, yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Kwa hili taifa lilishinda kwa sababu nguvu zake zilikuwa Mungu wake. Sasa kwa ajili ya muda, kwa sababu naenda kuwaombea namna ya kuishi na kama mtu ambaye unajua una Mungu. Kwanza ni kujua uwezo wa Mungu kwa sababu ya vile anavyosema. Kwa mfano ukisoma Warumi 9:16 inasema si katika uwezo wa yeye atakaye. Labda nataka biashara, nataka ndoa, si katika uwezo wako. Si katika uwezo wa yeye apigae mbio, nafukuzia mzigo, nafukuzia elimu. Kama yule binti aliyetukatalia tunamwambia okoka, no I don't have time, you know, mambo ya wokovu yananipotezea muda, akapigwa na lati. Si katika uwezo wa yeye afukuzia elimu, bali Mungu aremuye. Binti moja alikuwa na V8 hapo Ndofe, alafu anawaambia watu mniroge na hii kabla, yani imeletwa usiku, Asubuhi ndio anategemea kuendesha. Walimuua usiku ule. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanamiliki uhai wake ajui. Yeye anamiliki V8, kuna watu wanamiliki uhai wa kutumia hiyo V8. Alikufa. Alikufa. Nisikilize, nisikilize. Usijigambe kwa wachawi. Kitoto kidogo tu kinaweza kukupa somersault na utu uzima wako. Somersault. Mzee mmoja alishika sehemu za siri mpaka kakaa chini. Kitoto kinamvuta tu hivi, kikakaa chini. Puh! Kwenda hospitali, viungo vimevutwa, yani zile korodani zimejaa maji. Katoto kadogo. Hey, kuja ufuatilie familia, kila mtoto wa ile familia mchawi. Haitaka chape. Sio kila mtoto wa kumchapa. Wengine wanamiliki uwezo zaidi ya fimbo yako unayoweza kuitumia. Anasema yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Kwanza Mungu ana uwezo. Usifanye kitu pasipo kumshirikisha. Kwa utajuaji una Mungu, ushirikisho wako unaanza wapi? Unajua kuna watu wanasema nina Mungu, lakini safari anapiga simu ndio yuko wapi? Baba tuko wapi pale? Tinde. Naomba utuombee. Yaani umetoa Mwanza mpaka Tinde ndio unaanza kukumbuka uombewe. Huyo sio Mungu, hauna Mungu hapo. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Kama mtu amekutumia unakula samaki ametega upate mfupa ukuue, ukawa umeomba. Umenielewa? Si umewahi? Mambo ya kumiliki ni kuwahi tu, ni timing. Ni timing. Wachawi huwa wanafanya timing. Wachawi wanafanya timing. Amesema anakuja lini? Anakuja Jumatano. Jumanne anaanza kufanya vitu vya kichawi. Akija aanze kualisha na kichwa kiwe kinamuuma, ashindwe kwenda kule anakwenda. Hivyo anakunuizia. Ulisema umekuja Mwanza mjini utaenda kufuata mzigo. Unashangaa unafikia kwa ndugu yako hoi. Kumbe kuna mtu amemiliki muda wako wa kufanya shughuli. Hakuna kinachofanyika. Hakuna kinachofanyika. Bwana wai. Kwa uwezo wa kumshirikisha Mungu mapema. Isaya 63, e Bwana nitakutafuta mapema. Ndio siri ya mwanzo wa mwaka. Ndio siri ya Januari. Mapema. Okay. Okay. Mtu mwenye Mungu hategemei kipawa, hategemei uwezo, hategemei connection. Hivyo ni visaidizi tu, anamtegemea Mungu. Si wapigao mbio, si mashujaa wanaoshinda vitani, si wenye hekima wanaopata chakula. Anasema Mhubiri 9 ile. Sikiliza. Sikiliza. Mungu, Mungu. Sasa kama Wachina wamefanikiwa na wana miungu 1000, wewe una Mungu mmoja tu. Na yote wanaihudumia miungu 1000. Imagine mtu mmoja ana miungu 1000 aihudumie, hii aipe damu, hii sijui nani nyoka, hii kuku, hii nini, yote anaihudumia. Wewe Mungu mmoja anataka imani yako tu. Anataka tu ufuate maagizo na kuamini. Unashindwaje kwenda? Ndio maana Yesu alisema mzigo wangu ni mwepesi. Mimi ni Mungu ila mzigo wangu ni mwepesi. Miungu mingine mizigo ni mizito. Nilikuwa namwangalia baba mmoja anakunywa mkojo kabla hajaenda baa zake. Lazima akojoe mkojo wake na anywe. Mwingine alikuwa analala kwenye shimo la choo. Achana na vyoo vya kisasa hivi vya zamani vile ambavyo kinyesi kinakuwepo pale na yale yanatembea. Ungejua watu wanaokabidhiwa miungu huko wanafanya. Mmoja alikuwa anakula kinyesi chake. Kwa na madawa special ya kupiga mswaki baada ya kula kinyesi. Kinyesi chake ili afanikiwe kumiliki biashara zake. Wewe Yesu amekufia. Ndio maana watu wasipomwamini Mungu, mimi nashangaa. Upate wapi Mungu mzuri kama huyu? Umenielewa ninachokisema? Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mkabidhi Bwana njia.
Naye hata sasa unamkabidhije uje maombi? Ndio hapo sasa, ukiwa na Mungu lazima ufuate maagizo yake. Utajua huyu mtu anaishi kama mpendwa au huyu mtu anaishi kama ana Mungu. Acha kuishi kama mpendwa, anza kuishi kama mtu mwenye Mungu mjini. Mtu mwenye Mungu mjini, Zaburi 119:6, anashika maagizo yote yanayomhusu Mungu wake, kwa sababu hakuna miungu. Miungu ni roho. Roho haziendi pasipo maagizo. Mungu hawezi kutetea pasipo maagizo. Kama majini tu yanavyoagiza watu wakaoge njia panda wakiwa uchi, basi Mungu naye anakwambia vua vazi la nini? La magomvi. Vua vazi la tamaa. Vua vazi, sema amen, la kiburi. Weka swaga pembeni na mapozi. Yohana 2:5 anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Mungu alikuwa ameingia kwenye harusi ya Kana, akawaambia wachukue mabirika ya choni yenye kijani ya choni, tia maji humo. Wakatia maji, wakapata divai nzuri sana, maana Mungu alikuwemo ndani ya harusi. Na Mungu anaweza akawepo kwenye tukio lolote lile, lolote lile, lolote lile, lolote, hata la watoto kwenda shule, anaweza akawepo kwenye tukio. Kama utawahi kabla hawajaenda shule ukawapeleka kwa huyo Mungu, kwa huyo Mungu atenda nao kwa sababu walienda kwake. Anasema Yakobo 4:8, nikaribie nami nitawakaribia. Tukio la wewe kwenda hospitali, oh, nenda hospitali ni vizuri, lakini mkaribie Mungu kwanza. Ili kama kuna agent, kuna daktari anakunywa kunywa damu za watu, anapanda panda kuna mambo hospitali, kuna mambo kweli. Atashangaa umekuja na Mungu. Kwa hiyo inalazimika zamu yake ibadilike. Ah, sitamaliza, atakuja daktari mwingine, kumbe ni bonge la muuaji yule daktari. Kwa nini unamiliki hata matibabu yako? Kwa sababu Mungu wako umemilikisha safari ya wewe kwenda wapi? Hospitali. Ndio ninachokwambia, ukipata hayo maarifa, nguvu zako zitakuwa Mungu wako. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Nimesema Mungu anaweza akawa kwenye tukio, iwe harusi, iwe safari, iwe biashara. Lakini nimeingia kwenye biashara, nilianza na nani? Nilianza na wateja wa Buswelu. Yani umekwisha, zaidi ya kwisha. Umeingia ndoa, nilianza na nani? Nimeingia ndoa, nilianza na kiss. Ah, ukuanza na Mungu? Nilianza kumshika bega. Mabega yake ni laini sana. Nilianza kumshika bega. Wewe una wazimu wewe. Umekwisha. Yale mabega utakuja kuona ni kama yale mabimba mabaya yanayochoma choma. Michongoma kabisa. Umeanza safari, nilianza na nani? Safari nilianza na kumuona konda, nikakata ticket. Umekwisha. Kama kuna kutapika au ajali yote vitakupata. Ndio maana hiyo ndio concept inaitwa malimbuko. Mungu kwanza. Cha kwanza ni nafasi ya Mungu. Hapo mwanzo Mungu, hata ukatae haipingiki. Anasema hapo mwanzo Mungu, sio hapo mwanzo safari, sio hapo mwanzo elimu, sio hapo mwanzo harusi, hapo mwanzo Mungu. Kama Mungu alijidhihirisha mpaka kwenye harusi, sio kanisani, harusi, akawasaidia watu, muujiza ukatokea, wakanywa juisi nyingi sana. Lakini mama alifanyaje? Alimtanguliza. Alimtanguliza. Walipoishiwa juisi hakwenda kumwambia mwenye fedha, alimwambia Mungu. Huyo Mungu anaitwa Yesu, akamwambia tumeishiwa. Ai, mpenda Mungu huyu. Haleluya. Hata ukitaka mume wako akupe mahitaji, kabla ya kumwambia mume mwambie, ila mwambie Mungu kwanza, nimeishiwa mahitaji, naomba kamata moyo wa mwanaume huyu. Utaona hata likifoka una na nini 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 nini, linatoa huku linalalamika, Mungu amelishika. Lakini ukisema tu baba fulani, umevaa mapazia yako ya waziwazi, baba fulani, unafikiri mapazia yale ndio yatakusaidia? Hata uregeze sauti iwe ya kwanza ama kwaya ya AC au ya wapi, nisikilize, haupati kitu.
Kabidhi Bwana njia zako. Hiyo ndio namna ya kuwa na Mungu mjini. Usiseme tunasali kanisa fulani, tuna upako. Haukuhusu. Usipomkabidhi Mungu huo upako haukuhusu. Na watu wataendelea kumiliki miliki zako. Oh, mwaka mzuri sana. Naona unabarikiwa. Nasema naona unabarikiwa. Saa imefika ni kwa sasa. Sikia, weekend hii unaenda kupata vitu vingi. Nyanyua mkono wako mmoja. Mungu anakumiliki. Mwambie nimiliki, naacha dhambi, naacha makando kando. Karamasha. Kuna watu ambao wakupakwa mafuta ili kumiliki mipango yao miaka hii. Unaweza ukapanga mipango lakini usipomkabidhi Bwana, ile mipango inamilikiwa na wachawi, haitatimia. Kuna watu wakupakwa mafuta ili wamiliki safari mahali popote wanapoenda waweze kufanikiwa. Sasa chukua haraka sana. Kuna watu wakupakwa mikono ili wamiliki kazi ya mikono yao. Hivi vitu vyote vinaanza mwanzoni mwa mwaka. Na nitaomba sana, hata kama una jirani yako, nina maombi. Nina maombi special ajili ya watoto Jumapili hii. Sema amen. Hakikisha unaleta hao watoto kabla hawajaenda shule, wawe wadogo, wawe mabinti. Swala Mungu akamiliki safari yao. Wao watamiliki performance yao, watamiliki afya zao wakiwa shule, watamiliki mpaka walimu wao. Hakuna uchawi utakao kuwa juu yao. Watamiliki mpaka malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Chukua sadaka, mwambie Mungu namiliki uchumi wangu. Toa kama unayemilikiwa na Mungu ili wewe umiliki mzunguko wako wa fedha. Anza kutoa tofauti